Bale mimi nachukua verse ya Juma Nature, jambo dogo aliumizi akili, sawa eh? Leo bado tuko The Partner. Mnaweza mkajiuliza maswali mengi, why The Partner sio sehemu nyingine? The Partner si ni family, lakini pia tu kila jambo linalotokea tunakuwa wa kwanza kupata taarifa mzuri ambazo zimenyooka nyooka hivi. Lakini mimi leo nataka ni, si unaona ninavyofanya? Mimi naosha kama kuna mauchafu kwenye mikono miwili bila unaishusha, niko The Partner, lakini kesho kuna jambo pia lina happen hapa hapa kwenye stage. Lakini mimi sijaja kwa ajili ya show, sijaja kwa ajili ya kitu chochote. Tunahakikisha tu kwamba tunapata zile update zote ambazo zimenyooka na ziko vizuri kabisa. Bana, kuna jambo lilitokea wiki moja nyuma, siku tatu kadhaa nyuma, ambazo tarehe zilizopita, kutokuwa na maelewano baina ya mabosi. Sasa leo tunaenda kuliweka sawa hili jambo, na ndio maana mimi nikaanza kusafisha hii mikono miwili ili mradi hii mikono miwili isiwe na mazonge mazonge. Bane, twenzetu tukapate hii hapa taarifa. Leo kiufupi tu nataka nikudokeze. Niko na mabosi wote wawili. Njoo, ndio maana nimevaa miwani. Leo sitaki kumuonea mtu aibu leo. Mimi nashuka kwenye ngazi na kuisha kuambia niko na mabosi wote wawili hapa. Mimi naomba nikae hapa kama refarii, mimi niwe Pendo Njau au Elisa C kwenye kufanya maamuzi. Hiki kimaiki changu mimi nataka nikiwashe ili mradi nipate taarifa zote. Kama nilivyokujuza tu wiki iliyopita kulikuwa na sitofahamu ambayo The Partner kulitokea na mawili matatu, lakini pia leo tunakuja kuweka sawa, lakini kuhakikisha kwamba mimi leo sitaki kumuonea mtu aibu, haijalishi tunaishi vipi mtaani, unanisaidia vipi ama tunasaidiana vipi. Lakini leo niko na brother yangu Devi, niko na brother yangu mimi napenda kumuita Mwakibindu, yeye mwenyewe atajazia huko huko mbele. Kwa hiyo nianze huko, nianze huko. Mimi naomba nianze huko kwa sababu na sababu zangu mimi mwenyewe. Bana bro, vipi?
Safi kaka, kwema?
Kwema?
Kwema kabisa.
Usalama upo?
Mia mia.
Kaunda mahala pake.
Kawaida ndo mapigo yangu haya.
Safi kabisa. Au sio?
Ndio.
Bana, niko huyu ndio brother Mwakibindu au tajiri Mwakibindu. Niko na bosi Devi, brother zangu Devi yuko hapa. Bro vipi?
Fresh man.
Shwari?
Shwari, unyama wa kutosha.
Unyama? Eh? Afu umepoa, yani hamna mambo mengi.
Unyama wa kutosha.
Ngoja kwa nivue miwani. Hivi vitu hivi bwana, sisi wengine hatujazoea kujificha ficha. Mambo ya kujificha tuachie wenyewe. Bana, wiki moja nyuma kulikuwa na sitofahamu ilitokea, lakini pia tulipata taarifa na sisi tuliweza kufika hapa, lakini pia tulitengeneza kitu ambacho inawezekana management ya The Partner ilichukia kwa kile tulichokitengeneza, lakini tunashukuru Mungu tulivyokuja kutengeneza content nyingine, tunashukuru mmetupokea vizuri na hakujatokea jambo lolote ambalo lenye kuleta utofauti. Kwa nini ilitokea kile kitu?
Kitu gani labda, maana sina kumbukumbu ya hicho kitu ambacho umeniuliza. Hoja niuliza swali, unaambia kumetokea kitu. Sijafahamu ni kitu gani.
Ile siku kulikuwa na show, nazungumzia ilikuwa usiku wa marafiki, lakini pia kulitokea na sitofahamu. Hii sitofahamu ilileta taharuki kidogo hata kwa mashabiki wanaopenda mziki, lakini pia hata kwa wateja wa The Partner na fans wa The Partner pia ilileta kidogo taharuki. Palifungwa, sisi tulikuja hapa tumepakuta pamefungwa kama mida ya saa 3 saa 4. Kitu gani ambacho kabisa kilitokea mpaka pakafungwa?
Ni tatizo tu la kawaida. Tuliandaa show ila kwa bahati mbaya vibali vilikuwa havikukamilika, kwa hiyo ile show ilishindikana kufanyika. Ndio hicho.
Na kwa nini mpaka siku ya show nyinyi mmesubiria siku ya show, watu tuna vibe letu, shetani wetu wa mziki anakuja, alafu nyinyi sasa ndio mnakuja kugundua aya, kumbe hatujafanya malipo ya kiserikali. Kwa nini hiyo siku na sio siku nyingine?
Inatokea tu, maana sio kila kitu mtu unakuwa unakikumbuka. Kubwa zaidi ilikuwa kuonana na msanii, kutengeneza kile kilichofuata. Muda ukawa umeenda kwenye utaratibu wa kufuatilia vibali, ikawa imeshindikana kwa hapo, na tukaamua tena, tukaona kwa sababu ile jambo lipo, tulitengeneze kwa staili nyingine tena. Kwa sasa tumeshakamilisha kila kitu, nafikiri kesho atakuwepo yule msanii na wengine tena, na tunaongeza na vingine.
Kwa hiyo bado nataka kuniambia kesho Bulaubo tuko naye live.
Yupo live mapema sana, anakuwa amefika mapema sana, yuko The Partner.
Mimi bwana, mimi nacheka na furahi kwa sababu sio kitu ambacho mimi mwenyewe nilifurahishwa nacho, hata kama katika ukiangalia kwenye video yangu ambayo nimeripoti sikupendezwa nacho, lakini kwa sababu nimeambiwa burudani bado zipo, ngoja nihamie upande wa pili. Brother vipi?
Fresh man.
Naona mnyama amekaa sehemu yake.
Mnyama hajawahi kutetereka.
Eh?
Hajawahi kutetereka mnyama.
Bana, mnyama hajawahi kuteteleka. Wewe teteleke wewe nani?
Kulitokea na sitofahamu, lakini miongoni mwa watu ambao hawajawepo katika eneo la tukio, nazungumzia The Partner, siku ambayo limetokea tukio au kuwepo ilienda kumfuata msanii, kwa taarifa ambazo sina uhakika nazo, kwa sababu wewe mwenyewe hupo unaweza ukazithibitisha kwa 100%, kwa sababu mimi sio Mungu, Mungu ndo anajua kilichoendelea. Kitu gani kilitokea mpaka ile siku show ikaahirishwa usiku wa marafiki na watu walijipanga kuja kutumia pesa zao The Partner?
Mimi sikuwepo hiyo siku. Nilifuata msanii kama ulivyosema, na nadhani wanaofuatilia labda akaunti ya The Partner niliposti nikiwa na msanii da, lakini kuna mambo ya vibaya baya yetu ni mpya, nadhani mnafahamu, hata miezi mitatu au minne sidhani kama tumetimiza. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo huwezi ukawa umevikamilisha vyote, ila inapotokea changamoto ndo unafahamu kwamba kumbe kuna jambo fulani hatujalikamilisha. Lakini hivyo unavyoenda bila changamoto, unakuta wakati mwingine unajua umeshatimiza vyote ambavyo vinahitajika, kumbe vingine bado. Sasa siku ile ilitokea changamoto ya kiserikali ambayo ilikuwa nje ya uwezo wetu, tulijaribu kupambana nayo tukafeli. Kwa hiyo ikabidi tuahirishe. Lakini niwaombe samahani mashabiki wa The Partner au mashabiki wa burudani, ili tuwalizishe, kwa sababu tumekosea kwa vitu ambavyo viko nje ya uwezo wetu. Tumeamua tuilete Jumamosi hii ambayo ya tarehe 6 mwezi wa 6 2026 The Partner, kwa msanii yule yule ambaye ilibidi aje kuperform ile tarehe 30 ya mwezi wa 5 ikashindikana kwa sababu watu wana kiu naye, tukaamua tumlete tena na tumuongezee na msanii mwingine wa hapa Chalinze. Nadhani mnamfahamu kwamba ilibidi aje Mulaobo na ndo atakaye kuwepo siku ya kesho ya Jumamosi. Tutamuongezea na msanii mwingine wa Chalinze, msanii pendwa ambayo mimi hata nikitoka nje ya Chalinze kwa sasa najivunia, na nadhani hata nikimtajia mtu, hata nisipomtajia mtu anakuambia Chalinze kuna msanii wa Singeli anaitwa Zaki. Kwa hiyo nadhani Zaki anafahamika paka nje ya Chalinze. Kwa hiyo napenda kuwakaribisha watu. Kilichotokea nje, yani kilikuwa nje ya uwezo wetu, hatujapenda iwe vile. Ila tunairekebisha makosa, tunawakaribisha wapenzi wetu wa burudani, waliokwazika, tunaomba samahani.
Sawa, hili ni swali la kiuzushi tu kama mnavyoniita Mbeya. Mimi niko hapa kwa ajili tu ya kupata update mtaa. Watu mtaani wanasema kwamba nyinyi watu wawili mlikuwa mna maelewano, japokuwa watu kwamba ukweli sasa tumeupata, kumbe sosi nyinyi sio kutwa kuwa na maelewano. Ishu kubwa ilikuwa ni vibali. Hili swala limekakaaje? Yani kwamba watu wanatamani kujua zaidi ya hichi ambacho kabisa nyinyi mmekizungumza.
Unajua katika biashara kuna vitu vingi. Alafu biashara ni ushindani. Sasa kuna mtu mwingine anaweza akaongea vitu tofauti, ni mradi kukuchafua. Ila ukweli halisia kama ulioupata pande huku na pande huku, na uzuri wenyewe wote leo tupo. Kwa hiyo kama kuna tofauti basi utaipata kama huku kuna tofauti au huku kuna tofauti. Uzuri tumenyooka wote. Tumenyooka na tunafanya kitu ambacho kilichonyooka. Sisi ni waelewa na tunajua tunachokifanya. Hata kama tukiwa na tofauti zetu haziwezi kufanyika eneo hili. Tutatafutana wenyewe sehemu tukae tumalize tofauti zetu. Kwenye biashara kutabaki kuwa kwenye biashara. Na ndio maana ya The Partner. Sababu huwezi ukafanya kitu ukiwa mwenyewe, lazima muwe pamoja. Na ndio maana umeona pale kuna ishara ya mikono, hiyo ndio The Partner mzee.
Sawa, kuna mtu nyingine inazinduliwa, kuna mmoja kala mlungula kwa kaamua kupiga pini, sio swala la vibali, kaamua kupiga pini ili mradi huyu kwa afanye biashara. Lina ukweli wa design gani hilo? Kwamba umepewa, yani kuna mtu kati yenu, mimi simjui nani, kuna mtu kati yenu nyinyi wote mabosi ushakula mzigo wa pesa kwa sababu mshikaji afanye biashara, kwa sababu The Partner imeteka hisia ya wanachalinze, kwa sababu kwanza inafanya show back to back, inaleta wasanii back to back tofauti na huko kwingine. Hili lina ukweli wa asilimia ngapi? Je, kweli mlichukua mlungula? Yote anaweza kajibu.
Yaani hilo mimi naweza nikasema kwamba naweza nikamjibia hata mwenzangu. Huo mtu anayesema kwamba kuna kati yetu kachukua mlungula, sisi hatuna njia hizo mzee. Alafu pia sisi tumewekeza shilingi ngapi hapa?
Na sio, sidhani kama najisifia. Naweza nikasema kwa sasa, labda sijui kama kuna baa nyingine ambayo itazinduliwa hivi karibuni. Naweza nikasema katika baa zilizopo, sidhani kwenye baa yenye uwekezaji mkubwa kama The Partner. Kwa hiyo sidhani kama mtu anaweza kaja akatudanganya kwa kiasi chake chochote anachoweza kutupa. Basi kama ni mlungula, mi aje atupe gharama sawa sawa na uwekezaji ambao tuliofanya hapa.
Baada ya kujua kwamba mabwana hakuna yoyote aliyochukua mlungula, kwamba sasa mimi nina maswali yangu matatu kama sio manne.
Sisi
Swali langu la kwanza kabisa, nianze upande wangu wa kushoto kwa Tajiri Kibindu. Hivi nyinyi kwanza ni ndugu?
Hapana, sisi sio ndugu, ni marafiki tu.
Unajua mimi nauliza hili swali na maana yangu. Hawa mabwana nikiwasimamisha, baba mmoja mama mmoja, utofauti wake ni kitu hichi. Huyu bwana ana ndevu, huyu ana ndevu. Sawa, eh? Huo ndio tofauti, lakini mapacha hawafanani kwa kila kitu, lakini hawa utofauti wake ni kwenye ndevu tu. Hilo swali langu la imekuwaje mpaka mkatengeneza organization hii ambayo mmeitengeneza, hii connection, muunganiko huu mmeutengenezaje?
Huu muunganiko tumeutengeneza. Kwanza naweza nikasema Mungu tu ameamua kutukutanisha na tukafanya kitu kweli. Sababu mimi na mwenzangu tulikutana kwenye biashara ya tiles. Mimi nauza tiles na yeye anauza tiles. Tukaja tukakutana tukatengeneza kitu, sababu yeye ni bingwa anaweza kutafuta mzigo na mimi naweza kuuza mzigo. Sasa tukaona kama yeye anaweza kusimama kwenye kutafuta mzigo na mimi kuuza mzigo, tukaze kabisa, tunaweza tukafanya kitu. Na kweli juu ya hilo tumefanikiwa. Tulifanya muunganiko wetu ni mwaka jana. Mpaka sasa tuna kama mwaka na miezi miwili au mitatu. Na kweli tuliweza kutengeneza duka kubwa la tiles. Likaja kuzaa duka lingine ambao tunauza TV za mtumba. Na ikaja kuzaa tena hii baa, ambayo tukaipa jina la The Partner, maana tunachofanya chote ni kimoja, tunaungana vizuri na tunafanya kitu kilichonyooka. Na bado tuna mategemeo ya kufanya vitu vingine. Ni hilo.
Hamjawahi licha ya hivyo vitu ambavyo mnavimiliki, hamjawahi kuwaza siku moja kwamba bwana weshika hiki weshika hiki, kila mtu afanye maisha yake?
iko kitu hakijai kutokea upande wetu, tunapishana tu sababu sisi ni binadamu yani. Sio binadamu tu, kiumbe chochote kilichoumbwa na Mungu kupishana kupo, lakini tofauti zetu waga, yani tofauti zetu ndio waga za kwetu binafsi, sio kwenye kazi.
Zinakuwa za kwenu, sio kwenye kazi.
Kwa waga tunajua wenyewe tunazimalizaje, na kupishana sisi ndio marekebisho yetu. Yaani tunapopishana ndo tunapojirekebisha kwamba tumekosea kitu fulani, hiki hakipo sawa. Lakini hiyo kusema kwamba sijui kila mtu ale 50 zake, hapana, sababu tunawekeza, yani naweza kusema tuna uwekezaji mkubwa sana kwenye biashara zetu mzee. Tuna biashara, yani uwekezaji mkubwa sana. Kwa
Sawa, kuna mengi yanazungumzwa mtaani, mengi sana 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 sana, lakini mengi haya wenyewe wanasema yanavubuliwa kutokana na udhaifu wenu. Sawa eh? Maana penye udhaifu mtu hapo hapo anachapa. Sawa eh? Kwenye hizi biashara zote ambazo mmezielezea wote kwa pamoja, je, mna mikataba
unajua umeuliza swali zuri sana. Sisi tungekuwa hatuna,
au ndio ile kishikaji mwana nini?
yani hakuna biashara inaitwa kishikaji. Sisi mambo yetu ya ushahidi na mambo yetu mengine ya business zetu ni siri zetu. Kwa hiyo sisi mpaka tumefika hapa, afu sisi ni watu wazima, hakuna mtoto asiyejitambua. Kwa hiyo tunajua kipi tunachofanya na tunajua wapi tunakoelekea. Hiyo hivyo vitu vingine sitaki kuwapa watu faida, sijui nini nini. Mtu yani ajue kwamba wewe uko hivi uko hivi. Mambo mengine yani kuna vitu vyetu vingine vya biashara ni siri yetu. Biashara ni siri. Yani ni siri. Yeye mtu tu aelewe The Partner kuna 1 2 3 nini nini, au hata akija kwenye mambo yetu ya tiles, kwenye mambo yetu ya vitu vyetu vya mtumba, sisi tunauza vitu vingi na hapa tumeagiza mzigo kutoka nje unaingia mwezi wa 7. Unakuja vitu vingi sana.
vya mtumba. Tumeagiza kwa karibu container zima. Kwa hiyo vitu vingi vya mtumba tutashusha hapa Chalinze. Na nadhani mimi tukiongeaga wanaonielewa wanajua kwamba sijawahi kuongea kitu ambacho cha kupepesa. Vitu vingi, baiskeli za kuchaji, mabaiskeli ya kawaida, vingi vingi sana. Hiyo ni moja ya biashara zetu sisi. Kwa hiyo tuna vitu vingi, mambo yetu mengine sisi tunachoweza kuambia tu, tunachofanya biashara ambayo iko hadharani tutawakaribisha, lakini mambo yetu sijui kama kuna mkataba, kuna nini, hizo ni vitu vyetu private, siwezi nikaviweka hadharani.
Sawa, nina maswali mawili ya mwisho. Swali langu la kwanza nalileta kwa Tajiri Kibindu. Kuna mtu mmoja aliniambia wale wamba wamekutana kwa sababu moja, wale wote wazee wa bata na wazee wa totos, ili ndo akatengeneza connection yao ilianzia hapo hapo. Lina ukweli.
Mimi swali lako ni lepesi sana. Hakuna kijana yoyote asiyependa kula bata. Ujue kijana mwingine anapenda kula bata, ila uwezo wa kula bata kama hana, ndo lazima akwambia fulani anapenda sana bata, kwa sababu yeye uwezo wa kula hizo bata hana. Kaka, hivyo ni vitu vya kawaida kweli. Sisi wazee wa bata na lazima tujiachie, na ndio maana tukatengeneza The Partner, ni sehemu ya bata.
Na ndio maana mkatengeneza The Partner. Yaani hela yenu muipeleke pale.
Ndio maana tumetengeneza hapa ni sehemu ya bata, maana tunatokaga kwenda kwa wenzetu kula bata, kwa hiyo naona waje kula bata. Kwa hiyo tunawaona wanakuja wanakula bata kama tulivyoenda kula kwao bata, na ndio maana tunatengeneza chuki nyingine au kuchafuana majina kwa staili hiyo.
Bale, kauli yake ni moja tu, mimi nimemuelewa Kiswahili zaidi. Anasema hivi, kama hujui kumtengeneza bata, basi hata kumla utaona uchafu, kwa sababu bata anakula vitu vingi vya ajabu. Hiyo hapo iache hapo hapo. Narudi tena, hili ndio swali langu la mwisho. Moja kati ya status yako uliposti, ulisema tarehe 29 new brand. Tarehe na ikazia hapo, tarehe tena kwa herufi kubwa, tarehe 29 new brand.
Oh, hiyo tarehe 29 new brand, naweza nikasema sisi ni wafanyabiashara au mimi ni mfanyabiashara. Kwa hiyo unapoongea au unapoposti kitu, huenda ni jambo private au kuna mwanangu ana jambo lake anataka alizindue tarehe hiyo, au huenda The Partner tunabadilisha jina.
Bosi wangu Omi ana birthday yake. Au ndo umemposti yeye?
Tarehe ngapi? Tarehe ngapi hiyo?
Bika.
Tarehe 29. Birthday tarehe 29 au tarehe ngapi?
Si, mimi nyinyi mnawasiliana bwana.
Sawa, mimi sijajua kama ni tarehe 29 au tarehe ngapi.
Boss Dave bwana usinichanganye bwana.
Kwa hiyo mimi nimeposti ndio, lakini huenda kwani niliandika ni Chalinze?
Haujaandika.
Basi labda Kigoma,
Kwa bwana tuamini kwamba sisi tunaenda Kigoma.
kama huenda mshikaji wangu anafungua ba, sababu mimi ni mtu wa burudani, kanialika, nimeandika. Wanaotaka kwenda, kama utakuwa na usafiri wa bure, labda Dodoma, Kigoma, Mwanza, tutaenda,
Bwana, hiyo safari ya Kigoma usinikose bwana.
haina shida.
Sawa. Bana, leo nilikuwa na mabosi wote wawili wa The Partner Lounge. Tumefahamu source ya kwa nini imeitwa The Partner, jambo la kwanza, lakini pia tumekuja kuliweka sawa zile kashfa ambazo zimetrend hapa katikati, pamefungwa, umeona, na sisi wenyewe tulikuwepo, tulipigiwa simu tuje hapa, kweli tumepost kwenye peji zetu zote kuhakikisha kwamba tujue tatizo ni nini, na kweli tumejaribu kufukunyua fukunyua, tumechimba chimba, tumekuja kupata kizizi cha muogo, na sisi ndio tumekuja kuula muogo hapa. Kiufupi na ukweli, sawa eh? Hawa mabwana hawajagombana, hawa mabwana hawafikiri kugombana leo, hawafikiri kugombana kesho, wala kesho kutwa, wala mwakani, sawa eh?
Kingine niwaambie ambao wanatufuatilia The Partner au wanaotegemea sisi kugombana, sisi hizi biashara zetu au makubaliano yetu, endapo hata kama sisi tunakuja, maana sisi hatuwezi tukaishi milele, tutakuja tutazeeka labda au tutakufa, wanetu watalisi na wataendelea na moto ule ule. Kwa hiyo waambie bado sana yani, na kwa sababu wote sisi tuna watoto hapa, hakuna tasa, wote tuna watoto.
Sawa, mimi nataka niinuke, kuna kitu nataka nikifanye, usizime kamera yangu, mimi nataka niinuke. Kuna picha moja naitaka hapo, nzuri kabisa. Sasa Boss Devi pamoja na Tajiri Kibindu hapa, Ile picha ile pale mlipigaje? Hebu tuone sample hapa ya ile picha imepigwaje ile. Ile pale mliopeana mikono mpaka tukapata ile picha. Bana, hii ndio ushirikiano na ndio umoja. Sawa? Siku zote wanaume hawawekagi, yani siku zote uwaga wanashirikiana. Panapotokeaga jambo watu wanalisema washamaliza. Ndio hiyo ndio The Partner yenyewe. Umeiona? Tumemaliza hivyo yani.